Waligani mtazamaji wa Mino Bongo, karibu sana kwa mara nyingine. Once again nimerudi kuja kuzungumza na mtoto mrembo, mashallah, kama unavyomuona anaitwa Mia. Ni miongoni mwa mabinti ambao sitaki kuwaelezea sana, nataka ajieleze yeye mwenyewe kwa sababu nadhani walio wengi mmemuona kupitia interview moja na kuna mambo ambayo mlizungumza mengi. So yale maswali yenu na maneno yenu yote nimekuja kuyachukulia majibu leo. Mia, vipi?
Poa.
Kama kaa.
Yeah, kama kaa.
Kila kukicha unazidi kupendeza zaidi ya tulivyoona jana. Nini siri ya mafanikio, Mia?
Just hivyo tu, yani kupambana nini, skincare ikiwa nzuri, kunywa maji kwa wakati, kula chakula kwa wakati, kupumzika kwa wakati, kuwa na consistency kwenye vitu vyako unavyovifanya, mwisho wa siku ndo kama mnavyoniona, mashallah.
Kumbe ni kweli kwamba unywaji wa maji kwa wingi unaweza kufanya ngozi ya mwanadamu au ngozi ya mwanamke ikawa nzuri zaidi.
Yeah, skincare, watu wengi wanavyochukulia Bongo skincare wanahisi labda kupaka mafuta kila siku, kununua mafuta ya bei, lakini kitu unachokula mwilini na kitu unachokinywa mwilini na shughuli zako na muda wako unaopata kupumzika, yani vile vitu ndo vina play part. Kwa siku kikawaida, kama unataka skincare yako iwe sawa, ukiwa kama ulikuwa uko busy na kazi, ningeomba unywe at least lita 3 za maji, na kama ikitokea like kama upo tu kawaida, ningeshauri labda ukiwa uko nyumbani kunywa hata lita 5 za maji. Yeah.
Naamini sasa hivi kwa muonekano huu Maslahi Queen huko mjini atasema tumeingiliwa ise, sio poa.
Hapana jamani, mimi nilikuwa na hustle kama nyie. Yeah, nilikuwa na hustle. Ndio maana mnaniona hata page yangu na invest, na hangaika na pambana na building my own brand. Everyone should know that, yani I invest a lot of money. I just sacrifice everything, my life, everything in order to achieve all the goal I want.
Okay. Ni ukweli kwamba asilimia kubwa mafanikio ya mabinti wa sasa hivi ni lazima yatokane na mwanaume?
I don't think so, but akitokea mwanaume anakusupport, ana appreciate vitu vyako na anajali, yani it's gonna be place, it's gonna be nice, it's gonna be beautiful.
Okay.
That's all. Yeah.
Mia, unahisi siku hizi ni vigumu sana kumpata mwanaume wa behavior kama hizo ambazo unazungumza hapo, yani kumpata mwanaume mwenye tabia kwamba anamjali mwanamke, anamsupport, anafanya kila kitu ambacho mke wake anakipenda in a positive way ili kuhakikisha mwanamke wake ana furaha. Sasa hivi wanaume wa aina hiyo ni wagumu kupatikana au wapo?
Ah, ina depend. Unajua kila mwanaume unampata kulingana na position uliojiweka, kulingana na eneo na mazingira unavyoenda. Yeah, kuna yale maeneo maalum labda utakutana na mwanaume ambaye, yani life inaenda through by stages. Ukiwa umekaa uswahilini utakutana na mwanaume boda boda au I don't want to talk more. Najua comment as long as wabongo wanavyojuaga kucomment, yani in the comment section there they gonna talk But huo ni uhalisia.
Ndio.
Maisha unavyoyapeleka ndivyo yanavyoenda. Hata mtu wa maana au mtu mwenye high quality ambao unavyotaka wewe labda, na wewe pia unapaswa ujiweke katika hiyo engo ya kumpata huyo mwanaume wa hivyo.
Ndio.
Trust me.
Okay.
You need to invest from your looking. You need to kufika pia hatua fulani ya maisha pia ndo unaweza kukutana na mtu wa hivyo.
Mia anaweza kudate na bodaboda?
Jamani hilo swali gumu, siwezi.
Huwezi kudate na bodaboda.
Jamani, siwezi.
Sasa huwezi kudate na bodaboda kutokana na hali yako ulivyo sasa hivi au vipi? Au tu ni uamuzi wako sense huko nyuma ulishasemaga kwamba huwezi kudate na bodaboda?
No, hilo sio kitu cha kuzungumzia. I think we're gonna end up there. Siwezi tu.
Umewahi lakini kudate na bodaboda?
Jamani, hata hilo swali unavyoniuliza ufikirii kweli jamani.
Kufikiria unamaanisha nini? Ni
Yani, I know there are people like us, but hilo swali pia jamani, kuna mtu unaweza ukamuuliza ila sio mimi jamani.
Okay, umezungumzia comment, ulivyozungumzia comment umenikumbusha interview ambayo tulifanya ya mwisho mimi na wewe. Namshukuru Mungu cause ilienda viral. Ni interview ambayo ilifuatiliwa kwa ukubwa sana na tulipata comment nyingi na nadhani mwenyewe uliona zilikuwepo positive comment na negative comment. Na tamani kusikia kutoka kwako juu ya watu baadhi ambao walikuwa wanakukosoa katika vitu fulani.
Kuna baadhi ya watu ambao niliona comment zao wakidai kwamba sijui una kucheka kubaya na nini, vitu vya namna hiyo. Comment kama zile za wengine wanasema unaringa, sijui unajifanya unajua sana Kiingereza na nini. Wewe kwako ulikuwa unazipokeaje?
Kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza kupitia kwenye hizo comments. People wanatafuta sehemu ya kukosea, ya kukosoa au wanatafuta a negative. Nimegundua, yani nisiwe mnafiki. Kupitia kwenye ile interview, nimegundua asilimia kubwa ya wabongo ni mabogus.
Ndio.
Nisiwe mnafiki. Kwa sababu yani mtu hakwenda kusikiliza ile interview vizuri, hakwenda hata YouTube kwenda kuisikiliza, yeye amekiona kile kipande ambacho ulishampa tayari taarifa, nenda kasikiliza ile interview nzima.
Ndio. Ndio.
Hajasikiliza. Lakini kitu anachojaribu kukifanya, ana comment pale na hakuweza kusikiliza hajui interview ilianza vipi ikaisha vipi.
Yes.
Yeye mtu ana comment tu, anatafuta pale kasoro. I think kitu kimoja ambacho pia nimejifunza, watu wa Bongo au wabongo wamezoea kumuona mwanamke akiwa anajishusha sana. Mwanamke akiwa anajishusha, akiwa ananyenyekea, au mwanamke akiwa hajiamini.
Akitiatia huruma.
Yeah, kwa hiyo mimi kitu ambacho nimejaribu kuonyesha kama I'm strong, I'm confident, I'm beautiful na najikubali mwenyewe bila hata kuambiwa na mtu. Kwa hiyo hiyo imewauma na imewakera na imewachukiza. But you know what, you guys, if you hate me, just hate me, I don't care. I just move on with my life.
Ujali.
I just focus on my dreams. I just focus on my things. Kwa hiyo kama mtu yoyote, naona watu wengi walicomment tena, unakuta mi zile comment, trust me, sikukuta wanaume.
Wengine wanawake, of course.
Wanawake, yani sijui, lakini nisiwe mnafiki. Wanawake wengi walinicomment vibaya. Sijui, yani kuna swali moja nilijua, but at the end of the day that's jealous.
Kwa nini wanawake wengi huwa mna tabia kama ya kuchukiana?
Naona nachoona hawajikubali. Hawajikubali. Na ndio maana tuna asilimia kubwa ya ma single mothers, tuna asilimia kubwa ya watu ambao wanakaa kwenye ndoa wananyanyasika mpaka mtu anakatwa mkono na mume wake. Na ndio maana tuna asilimia kubwa ya watu ambao wanaogopa kuishi bila mwanaume, wanahisi kuwa na mahusiano au kuwa na mwanaume ni kila kitu, which is ukiamua ku set up na kupambana na maisha yako mwenyewe kila kitu kinawezekana. Ni hivyo tu.
Mia, da unaweza kuishi sehemu zote isipokuwa wapi?
Siwezi kuishi Tabata, siwezi kuishi Sinza, siwezi kuishi Kariakoo, siwezi kuishi Mwananyamala, siwezi kuishi Kinondoni, siwezi kuishi maeneo yote ya mjini.
Huwezi.
Siwezi. Niweke tu short and clear kwamba siwezi kuishi maeneo yote ya mjini.
Unapenda kuishi nje ya mji kidogo?
Napenda kukaa maeneo kama ya Goba, Madale, Mbezi Beach sio sana, pia kuna foleni.
Wewe umekuwa ukipenda sehemu hizo?
I'm a Gemini, napenda life of adventure. Kwa hiyo napenda yale mazingira yalivyo tulivu, ni mazuri kwa afya ya akili.
Okay.
Yeah.
Naamini miongoni mwa vita ambavyo unapambana sana ni vita ya kutongozwa. Hii naamini itakuwa ni vita kubwa sana kwako. Watu wengi sana wanakufuatilia kutokana na muonekano na nini. Ni kipi ambacho kinakufanya wewe kuamini kwamba huyu mwanaume ana mapenzi ya dhati kwangu?
Cha kwanza niseme ukweli, sipo kwenye mahusiano bado, na kumwamini mtu inanichukua muda sana. Na I think sijui mahusiano jamani guys, hilo swali gumu.
Inaonekana kwa maelezo yako inaonekana kuna namna mahusiano huwa yanakuumiza sana.
No, sio yananiumiza, hajawahi kuniumiza. Sema yamekuwa part mbaya ya maisha yangu, yamekuwa sehemu ya kunirudisha nyuma, yamekuwa sehemu ambayo mimi I believe mahusiano ni furaha, lakini kwa upande wangu I think labda wakati wangu bado hujafika.
Kwa sasa hivi upo single. Still bado uko single. Licha ile interview mimi niliona kabisa watu wengine wananifuata hadi mimi kwenye DM yangu, watu zaidi ya 200 300 kwa siku wananiomba namba. Wananiomba wewe ndio unaniambia uko single hadi leo kweli? Mimi kwa serious basi.
As always, I say I'm single.
Okay.
I'm really single to mingle.
Nimeona nilivyoingia hapa ndani nimekuta, by the way nimekukuta upo kwenye harakati zako za ku shoot content na kupiga picha, si ndio?
Yeah.
Lakini nimestuka kidogo kutokana na chumba nilivyokikuta, vitu ni vingi, kamera zaidi ya 4 5 ambazo zote naziona za gharama, mataa na nini na nini, afu nimekukuta huko wewe tu na mpiga picha. Hii imekaaje yani mpaka mmekuja kupiga picha na vitu vyote hivi? Natamani kujua ni shilingi ngapi unatumia kupiga picha unapoenda location kwa mara moja?
Ikiwa bajeti ni ndogo 150,000, hiyo ni bajeti ambayo kuna vitu sintopata vya quality na kuna vitu havitoweza kutimizika kwa wakati. Lakini kwa bajeti nzuri ambayo naweza nikafanya picha, labda niwe na milioni 2.5, milioni 3.
Umesema 150,000 au milioni 1.5?
Milioni 1.5 ikiwa bajeti ni ndogo, lakini milioni 2.5 au milioni 3 ndo naweza nikafanya content au photoshoot kwa ukubwa ule na quality nzuri, kuanzia from looks, kuanzia mavazi, makeup, photographer, yani ina cost a lot of money kwa sababu sifanyagi kawaida.
Hadi kuja kupiga picha ndio. Okay. Kwa hiyo wewe ikiwa yani ukienda kufanya ile photoshoot ambayo kwa upande wako ndo ya kawaida ndo inakuwa milioni 1.5.
Yeah.
Sasa ukisema sasa hivi ndo nimepania nataka niue, ndo napiga milioni 3 hadi milioni 3.5.
Milioni 3 na milioni 2.5 hadi milioni 3.
Milioni 2.5 hadi milioni 3.
Yeah.
Ni jinsi gani sasa ukifanya photoshoot na content zako ni jinsi gani zinakufaidisha?
Nina invest kwenye brand. Kitu ambacho nilikuja ku research wakati najitafuta. Nilikuwa na wasichana baadhi wakubwa ambao niliona wamenitangulia kwenye industry, ambao wengi ni maarufu. Nilikuwa najiuliza swali moja. Kwa nini mtu anakuwa na followers milioni 1 Instagram alafu maisha anayoishi ni ya shida, au kuna aina ya maisha ambayo anaishi? Nikawaza kwamba watu wengi hawajui kutumia brand. Hawajui kujibrand. Na ndio maana kwa wasichana wengi Hamisa anawazidi vitu vingi.
Ndio. Hamisa Mobetto.
Yeah, anawazidi vitu vingi kwa sababu anajua kujibrand na ametengeneza from a scratch kwamba yeye ni level fulani. Na mpaka sasa ni mtu ambaye mimi my beings, yani mtu ambaye yani ni mtu ambaye namtazama kuanzia kujibrand na kila kitu ni Hamisa. Sitamani kuwa kama yeye, lakini ni mtu ambaye napenda vile anavyofanya, ni mtu ambaye namtazama kama kioo changu siku zote, na I do appreciate her in everything. Kwa sababu yani bongo bongo mtu anaweza akawa na followers wengi Instagram ila hajui kujibrand. Which is mi kitu nachojaribu kukifanya ni brand ambayo naitengeneza na vitu ninavyovifanya ni vitu ambavyo sio kwamba eti nataka navifanya ili nipate hela za haraka, ili nipate matokeo ya haraka. Nafanya investment. Investment kwenye vitu ambavyo navifanya. Najua baada ya miaka 2 au miaka 3 nikikomalia, nikiendelea kuwa na consistency, nikiendelea kufanya vitu tofauti ambavyo vitaonekana, mwisho wa siku najua hata nikipata kama as a brand influencer navyoanzaanza hivyo, najua nikifika hatua fulani nikikaa hata mezani hivi na mtu najua atanilipa pesa ndefu. Kwa sababu ya the way ninavyo jibrand. Brand it's everything.
Okay. Na ili swala la kusema uko single ujue linawachanganyaga watu huko mitandaoni. Sababu watu wakikuangalia wanaona kama malaika fulani hivi, afu malaika anasema yupo single, hiyo inakuwa kama inawaletea mahesabu mengi. Hivi mimi natamani kujua kutoka kwako Mia. Upo single kwa sababu hujampata perfect one nadhani kwa upande wako. Sasa natamani kujua wewe ili uweze kuingia kwenye mahusiano unamhitaji mwanaume wa vigezo vipi? Vigezo gani?
Nikisema nahitaji mwanaume wa vigezo fulani, naweza nisikutane naye huyo, Mungu akanipa mwingine. Lakini kitu ambacho naweza kusema ambalo ni jibu sahihi sana, sio kwamba niko single sipati watu ambao wanaweza kuwa na mimi kwenye mahusiano.
Ndio.
Hapana. Ila niko single kwa ajili ya kufocus na kujitengeneza mimi, kwa sababu mwisho wa siku unapoingia kwenye mahusiano, tumetoka familia tofauti, kila mmoja na background zake, kuna energy zinaingiliana. Na mwisho wa siku kwa unavyoniona mimi hivi nini, lazima kupata mtu ambaye atasupport, anahisi kama ataibiwa. Yaani hivyo, anahisi kama, unajua kila mtu na the way anavyochukulia vitu unavyovifanya.
Okay.
Mimi ni brand influencer.
Napaswa niwe nafanya content, napaswa niwe na, unajua mimi nikwambie tu bado sijafika hatua fulani, lakini naamini kuna wasichana wengi wananifuatilia, hata wakitaka nguo watapita kwenye page yangu wataitazama.
Ndio.
Trust me. Hata muonekano wangu, hata makeup nitakapoenda kupaka. Trust me, msichana yote atapita kwenye page yangu ataangalia nimepaka makeup kwa nani. Yaani nitampa ile inspiration, ataenda atapaka na yeye.
Sawa sawa.
Kwa hiyo I think kwa umri kama wa kwangu ni bora nikafocus na kazi zangu hizo za fashion, modeling, as a media personality, brand influencer.
Umekula ugali na dagaa mchele?
Yeah, shakula.
Ugali na maharage?
Napenda sana maharage. Maharage is my favorite food.
Maharage.
Napenda sana maharage. Yaani mimi uniambie kitu kuhusu maharage. Napenda mno. Kwa sababu mimi ikipita wiki sijala maharage sijui inakuwaje. Yeah. Naishi maisha kulingana na uwezo wangu na standard yangu.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuliongelea pia. Yeah.
Okay, uso wako tu. Ukienda kufanya makeup uso wako ni kutengeneza uso pamoja na kichwa chako hicho namna ulivyopendeza, au nizungumzie leo hii kwa unavyoonekana hapo, kichwa chako chenyewe kimegharimu shilingi ngapi?
Laki na nusu.
150,000.
Yeah.
Katika maisha yako sasa hivi Mia, kipi unachokitaka?
Natamani watu wajue mimi ni nani, nafanya nini, na niweze kupush kazi zangu na niweze kufika hatua fulani kama brand ambassador na iweze kunipa mafanikio na matokeo mazuri.
Okay.
Yeah.
Adui yako katika dunia hii kwa sasa hivi katika maisha yako atakuwa nani?
Mahusiano.
Mahusiano ndo adui yako mkubwa. Kwa hiyo hutaki mahusiano kabisa.
Ni adui yangu mkubwa. Labda awe mtu ambaye anaheshimu nachokifanya na anaki-appreciate na anaheshimu yani vitu vyangu kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Vitu vyako vikubwa ni kama hizi mitikasi zako ambazo unazifanya, si ndio?
Yeah, na mitikasi yangu ambayo inaonekana social media, but na mitikasi yangu mingine ambayo inaniingizia hela binafsi.
Okay.
Yeah.
Ni biashara au ni mitikasi?
Yaani biashara lakini sio za kuweka social media au sio za kukaa chini kuanza kuziongelea. Hapa naongelea kile ambacho kinaonekana.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakukera kwenye mwili wako?
Sidhani kama kuna kitu kinanikera kwenye mwili wangu. Kwa sababu nimeona vile nilivyo, I'm happy.
Okay.
Nafurahia.
Kiungo unachokipenda sana kwenye mwili wako mwenyewe, unapenda sana kukiona ni kiungo gani?
My legs.
Miguu nadhani.
Na so my legs tu, napenda urefu wangu. Hicho ndo cha kwanza.
Okay.
Yeah. Wasichana wengi wafupi.
Wasichana wengi?
Wafupi.
Kwani msichana mfupi anakuwa?
Sio kwa ubaya. Wasichana wengi wafupi.
Okay.
Kwa hiyo tukiachana na uzuri nilokuwa nao ni mrefu. Kwa hiyo ni mashallah fulani.
Okay. Umetoga pua, lakini mimi mara ya pili nimekutana na wewe sasa hivi sijaona umevaa kitu kwenye pua yako. Ni kwa sababu gani? Labda upendi kuvaa au?
No, actually navaga sana kipini, sema kuna kipini ambacho unachokitaka, sema sijakipata kwa wakati. Na nahisi pia nilikuwa na vitu vingi sana kwa hiyo sijafuatilia kwa wakati. Ila navaga kipini sana, mimi huwezi ukanikuta hivi. Yeah.
Last time uliniambia una time na wasanii wa kiume. Mpaka sasa bado msimamo ni ule ule.
Yeah, no, yani mimi sidhani, sina time nao, yani hivyo yani.
Umewahi kutumika kama video vixen?
Nishai kufanya katika engo ya kujitafuta, lakini sio kitu ambacho naweza nikakaa chini nikakizungumzia kwa sasa.
Okay, na hutamani tena kurudi kufanya hivyo?
Hapana. Siwezi.
Okay. Ushauri wowote kwa wadogo zako na dada zako au wa binti wa rika yako, unawaambia nini kuhusu maisha?
Muombe sana Mungu, amini kile unachokifanya, waza makubwa, pambana na maisha, usikate tamaa. Mahusiano yawe kama option, isiwe kama ndo kitu cha msingi kwako. Na pia ukiwa binti, unapaswa ujue kitu gani unachokitaka na ukipambanie kwa wakati.
Okay.
Yeah. Nitaolewa, nitakuwa mke wa mtu na nitakuwa na watoto wazuri sana, na nitaolewa wakati wangu ukifika, na nitapata mtu sahihi, na nitaolewa nitakuwa pia na mafanikio makubwa. Mi nikiolewa lazima niwe na mafanikio makubwa, na mtu nitakayekutana naye pia hatakuwa yupo level moja ambayo anaweza akawa amenizidi au anaweza akawa level moja na mimi, ila tukawa tunaongea lugha moja.
Okay.
Ni bora mtu akaja DM kuliko ukampa namba, kwa sababu mtu anaweza akakutafuta akataka namba, lakini akaja akatumia namba kwenye mambo mengine. Ni bora mtu unakuta DM yake, kwa sababu unajua ile tayari ni social media, it's a platform. Ni sehemu ambayo tayari unaonyesha kitu gani unachokifanya kwa jamii. Mimi ni presenter, brand influencer, fashion modeling.
Okay.
Na vitu ambavyo navyofanya vyote vinaonekana.
Ndio.
Na kama mtu yuko very serious na kazi, ana access ya kunitafuta DM, akanifollow, hata asiponifollow ana access ya kufuatilia. Hata kuna aina ya watu ambao wako karibu na mimi, anaweza akajua tu mtu yuko karibu na watu fulani, anaweza akawatafuta. Na kama ni issue serious, hata DM yake mtu ninajieleza kwamba hey, nataka kufanya moja mbili tatu. So DM zile ambazo zimejaa we mrembo sana, hi hey hey, yani zinakwaza, yani zinakuwa hazi make sense kwa sababu hazinipi impact yoyote, zaidi zinanichosha tu.
Okay. Kwa hiyo anayekutafuta anahitaji mazungumzo na wewe serious, ni mwelekeza DM, si ndio?
Yeah, aje DM.
Okay.
Alafu wewe mwenyewe pia kama mwanaume unajua kabisa mtu akikutafuta kwamba huyu mtu anataka kweli kufanya kazi na mia, lakini pia kuna watu wakikutafuta wanajua kabisa huyu hana kazi yoyote.
Okay.
You know the human being the way they are.
Waliosema we mbaya, unacheka vibaya na nini, hebu waambie neno la mwisho.
I don't care about you guys. Tajua wenyewe.
Asante kwa time yako.
Haya, asante na mimi pia.
Haya.